Alright, hiyo ilikuwa kwa upande wa Kayumba. Now on to the next one, tupo na Bright na amestep in kwenye Refresh. Tunaamini kwamba muziki kwa wasanii sio tu kwamba msanii anaweza akaamka siku akaamua kuachia ngoma. That's what we believe. Inaendana na trending. Na ukitazama sasa hivi kuna trend fulani hivi ya miziki fulani ya mapenzi. Sijui umeelewa. Utaona huyu kaachia Litawachoma, Zuchu na Diamondplatnumz, Cheche. Yaani nyimbo fulani ambazo ni za mapenzi ndo ambazo sasa hivi tunaziona ziko kwenye trend. Wasanii wengi sana wanaachia ngoma hizo, sio? Ila ikija kwa upande wa mwenzetu Bright imekuwa tofauti kidogo. Ngoma yako recent ulioachia, ngoma inaitwa Somo, umededicate kwa wanafunzi. What was your target mpaka wewe ukaamua kuachia hiyo ngoma? Lakini pia wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mmelay low, hatukuoni ukiwa ukizungumziwa sana mitandaoni, ukiwa kamata headlines, matukio ya hapa na pale. Yani in short wewe sio msanii wa kiki. Kwa nini umeamua kujiweka hivyo? Kwa nini umeamua kujiweka msanii fulani low key? Hujaamua kuchangamka na wewe uzungumziwe kidogo ili uweze kwenda mjini?
Kikubwa unajua utofauti. Bright anaangalia sana utofauti kwenye kazi zake. Ukiangalia anaangalia sana utofauti kwa sababu unajua biashara ikiwa tofauti ndio inauzika sokoni, na kiukweli imedhihirika kwenye kazi zangu ambazo nimesha experience kwamba nikiachia ngoma za aina fulani kwa wakati fulani zinaita impact au sometimes hazifanyi vizuri pia. Na hayo yote ni matokeo, lazima ukubaliane nayo. Kwa hiyo kwangu mimi naangalia zaidi jamii yangu na watu wa kawaida ambao wakisikiliza na kuona watavutiwa mara moja. Sio kuna kazi zingine ni ngumu na ninatakiwa nguvu kubwa ya kupush, tofauti na labda tuseme wimbo wangu wa Mazonge umebadilika, Unga Unga Mwana, leo tumekuja na Soma. Kwa hiyo unakuta kabisa ni nyimbo ambazo zinagusa watu moja kwa moja. Kwa hiyo hata kwenye hii idea ya Soma nimeangalia changamoto ambazo zinawakuta hasa wadogo zetu wakiwa mashuleni, hasa watoto wa kike. Unakutana na binti yuko form 1 anashindwa kuendelea na shule, kapata ujauzito, amerubuniwa, changamoto kubwa sana hizo. Kwa hiyo pia wanafunzi wa sasa hivi hata kama mwingine hajapata ujauzito lakini anashiriki kwenye, wanaume wanashiriki kwenye kuvuta bangi, makundi mabaya, vitu kama hivyo. Kwa kwangu mimi kama kaka yao ambaye pia nime experience kuingia shule mpaka sasa hivi niko mtaani, naona changamoto ambazo nakutana nazo. Kwa nimechukua hii dhamana ya kuwahamasisha na kuwaelimisha, na nimefanya kazi moja ya fasihi kwa sababu tuburudisha sana, tunakosoa na tunaelimisha. Sasa tupo kwenye engo ya kuelimisha, na wakiona wimbo na wakisikiliza message naamini watazingatia na watakuwa makini sana kwenye swala la kusoma. Mengine yatakuja baadaye wakishamalizana na mambo ya mashule.
Hauamini katika kiki kama wasanii wengine wanavyoamini, au wewe unachokiamini ni kipi? Kwa nini hatukuoni katika matukio haya ya trend kila saa katika mitandao ya kijamii haswa Instagram, YouTube na kuendelea?
Mimi nawashukuru wa Tanzania, East Africa na kokote Bright anapofanya vizuri, anaposikika, wote wameniamini kupitia mziki wangu. Kwa hiyo mimi nawaahidi na niliwaahidi kwamba nipeni nafasi, wamenipa nafasi, nashukuru Mwenyezi Mungu napata 200 ya kula. Nasaidia familia zangu, na wengine tumetoka kwenye familia za kawaida, kwa hiyo tunaishi kupitia mziki na tunasaidia. Kwa hiyo sitaki kujiingiza kwenye biashara ambayo hainihusu, kwa sababu watu wanasupport mziki wangu, ingawa kuna wengine wanafaidika na hizo mambo wanazozifanya, lakini mimi bado sijaona kwamba kuna faida kwenye kutengeneza kiki zaidi. Kikubwa na focus kwenye mziki wangu, mashabiki wanataka nini, utofauti, kazi nzuri. Hicho ndio kitu ambacho natamani kukifanya mpaka naingia kaburini. Mashabiki zangu wasiseme Bright anatuforce sasa kwamba mziki anaona haulipi, labda anafanya scandal, vitu kama hivyo.
Okay, wewe ni miongoni pia wa msanii ambaye ulifanya ngoma kwa ajili ya kampeni kwa ajili ya CCM, ukampongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na utendaji kazi wake in general na mafanikio ambayo ametuletea nchini kwetu. Ila katika kipindi hichi cha kampeni tunafahamu kwamba kuna shows tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinafanyika katika kampeni mbalimbali kutoka kupitia mikoa tofauti tofauti. Tunaona wasanii mbalimbali wanaenda kuperform, kina Alikiba, kina Diamond, kina Zuchu, wanaenda kuperform, kina Mbosso. Lakini kwako wewe hatuoni hivyo, japo uliachia kazi kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Magufuli, lakini pia ni kazi kwa ajili ya kipindi hichi cha kampeni. Why hatukuoni kwenye hizi show?
Mimi si ni connection. Kuna wimbo niliandaa kwa kumsifu rais wetu Magufuli.
Upo YouTube pia nimeandika, unaitwa Wapinzani, unaitwa Wapinzani ye, hamjambo, vipi mambo, na wasalimia. Upo YouTube lakini sijapata show. Sio kitu kibaya, sio wote ambao wamefanya hivi vitu au wamefanya wimbo wa kampeni basi wameonekana kwenye jukwaa la kampeni la chama tawala. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Mimi nimesupport kama mwanachama kwa sababu napenda kazi anazozifanya rais wetu na ni ana ushawishi mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama kijana nikasema ngoja nioneshe yani kitu gani yani ambacho kimeni inspire ili kukifanya, hata akisikiliza hata asiposikia kuna watu watasikiliza, kuonesha kwamba na appreciate anachokifanya rais wetu.
Okay, tunasikia pia kuhusiana na Star Kid Music. Hakuna kitu kinapendeza kama kuona msanii akiwa amefanikiwa alafu ana uwezo sasa kuweza kumshika msanii mwenzake na kuweza kumsaidia kuweza kusogea na yeye kupitia muziki. Na tumeona wasanii tofauti tofauti kufanya hivyo kwa kufungua record labels tofauti tofauti. Sasa tukija kwa upande wa Bright, kuna ile Star Kid ambayo tunaiona sana kwako. Tungetaka kufahamu hii Star Kid Music ni nini? Ni studios, ni record label, pengine baadaye una mpango nao gani, au sasa hivi baada ya kuifungua mipango iko vipi? Na je, kuna mtu yoyote labda ambaye unashirikiana naye kama kuingia naye share and stuff like that?
Hii bana ni studio ambayo iko chini ya Bright kama Star Kid Music, na hayo yote ni kwenye kujiongeza ongeza, tunaungaunga kidogo, ukipata hapa 200 buku unawekeza vitu kama hivyo. Kwangu mimi kupata studio ni ndoto yangu kwa sababu kabla sikuwa na studio nilikuwa tu na sometimes, maana mimi ni beat maker, kwa hiyo nilikuwa najitengenezea beat zangu tu kwenye kompyuta na rekodi sehemu, napeleka sehemu nikafanya mastering na mixing. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kufanya kila kitu studio yetu. Hata huu wimbo wa Soma nimepiga mimi beat, ingawa nimesaidiwa mixing na mastering na producer anaitwa Chuma. Yeah.
Umetoa ajira kwa vijana wenzi.
Kabisa kabisa kaka, kwa sababu tukipata producer official au kama mtu yoyote anahitaji kufanya kazi na mimi, kama ni mkali basi nafasi zipo, kwa sababu tunahitaji kusaidiana kama sisi vijana bidi tushikane mikono. Hii mimi kwanza ni biashara. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye atapendezwa na ufanyaji kazi wa Star Kid Music anakaribishwa, sio tu kwangu, ni kwa wasanii wote ambao watapendezwa na ufanyaji kazi. Tuko free muda wowote na saa yoyote, tunakaribisha wasanii wote kwenye studio yetu.
Wewe mwenyewe kuna share ya mtu hapo?
Hapana, hii ni nimeungaunga mwenyewe tu. Kanunua ki sound card, monitor, anda kidogo kidogo nimeweka ndani. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amesaidia, tumepata studio kamili.
Tunaona matunda ya kilimo.
Kiukweli bila kilimo kidogo ningeenda Ifakara, kwa sababu kilimo kinafanya Bright anaishi pia, na hata mziki unaendelea kidogo kwa sababu ya kulima, vitu kama hivyo ya. Mimi nategemea mashabiki, media zote, na kiukweli sijawa na tofauti na media yoyote. Kwa hiyo nashukuru support ninayopata kwa media zote. Nashukuru support ninayopata kwa mafans na wadau wote ambao wanapenda mziki wangu. Kwa hiyo sijasikia wala sijaona kwamba kuna media fulani haipigi mziki wangu. Kwa hiyo siko kwenye tofauti na mtu yoyote. Ya, na hakuna media nahisi labda iliyofanya kitu kama hicho.
Uko sawa na Marioo?
Sina tatizo na Marioo, ni msanii mzuri, anafanya vizuri, na hata kuna baadhi ya kazi tunataraji kufanya wote.
Hebu mwambie chochote ambao wale wanawashindanisha na wengine ambao wanazusha haya maneno.
Kutushindanisha kwa kazi labda. Kama wanatushindanisha sio kitu kibaya, kwa sababu Marioo ni msanii mzuri, Bright ni msanii mzuri, kazi zitaongea, hicho ndo kitu kikubwa. Kwa hiyo tuendelee kusupport. Kama Marioo anafanya vizuri, Bright anafanya vizuri, tusapotiwe wote. Hicho ndo kitu kikubwa.
Make a shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Nikukumbushe tu kutumia mtandao super pekee ya Tanzania Vodacom, kwa sababu sasa hivi amekuletea mambo mazuri. Kuna kitu inaitwa Jimixie Bando. Wewe unaijua Jimixie Bando wewe? Yaani una uwezo kujichagulia Kifurushi chochote unachotaka, kama ni bando, nikizungumzia masuala ya MB, kama unahitaji muda maongezi, kama unahitaji SMS, ni wewe mwenyewe na maamuzi yako, na unaweza kujichagulia kwa muda unaotaka wewe, kama ni siku, ni wiki, ni mwezi, lakini pia kwa kiasi unachokitaka, kama ni cha 1000, kama ni 2000, 10,000, 20,000, ni wewe mwenyewe na mfuko wako. Kwa hivyo sisi huku tunasema kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom yajayo na fresha. Uko tayari? Thank you for watching. Tukutane tena kesho same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.